Niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. So ate sese bakhanjira bana befwe omundu mulala Sifuna ino khusikha khukhubakhaya kweli, nyinyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni muko tayari, muko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Raila Odinga hakulea watu waoga, na baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Haya, Busia, DJ tulia tu. Busia, nilikuwa hapa na nyinyi wakati tulikuwa tunafanya Senate mashinani, nikakuja hapa kwa stadium, mkanituma niulize maswali fulani. Nikasema mliniambia hapa Busia hii mambo ya SHA haifanyi, hospitali yenu iko hapa. Tuliingia ndani, hakuna madawa. Ukiingia hapa Busia, hospitali iko hapa, laini hii yote unaona private pharmacies zinauza madawa. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukiona, wacha niwaambie bwana, ukiona hospitali ambayo ni ya umma iko hapa, alafu laini hii mzima ni watu wa biashara binafsi ya kuuza madawa, ujue hiyo ndio makatela ambayo imehakikisha hakuna dawa ndani ya hospitali. Mliniambia mochwari yenu hii ambayo iko hapa hawajatengeneza mpaka leo, wametengeneza, wametengeneza. Haya, nyinyi mnanituma niulize maswali, nikiuliza wanasema watanifurusha kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Niendelee nisiendelee bwana? Niseme haya mambo nisiseme? Mimi mmeshawahi kuona nikikuja matibabu hapa kwa hiyo hospitali? Si ni nyinyi mnanituma niseme hii maneno? Kwa hivyo kama mtu ana shida na Sifuna akuja ulize watu wa Busia, si ndio? Mnawaambia aje? Ruto, Ruto, Ruto. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Asante, asante DJ. Utalipwa, utalipwa. Ya mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini?
Ataheshimu ile Oburu wamesaini? Kwa hivyo sisi ni wale tunasema ya kwamba chama cha ODM kinatembea na watu ambao wana maadili ambayo inafanana na sisi. Hakuna siku baba angepiga kanisa tear gas bwana, haiwezekani, haiwezekani. Nyinyi vile mnajua Raila anaweza piga kanisa tear gas? Raila anaweza ibia wananchi pesa? Raila anaweza ua vijana wetu? Alafu wanatuambia tuingie kwa mkataba na watu ambao hatufanani kisura wala kisera. Hiyo mnasema nini? Mumekataa, si ndio? Semeni wasikie kama inakota we, kama inakota we. Asante sana, nataka nimkaribishe Mheshimiwa Babu Owino.
Aya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe, wewe ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hayawi hayawi, hayawi hayawi. Walikuwa wanatuuzia uoga, wanaweka vita, wanasema hatuwezi fika hapa, lakini hayawi hayawi, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Vijana wetu ambao wako hapa, wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni Babu kwa sababu bila babu, bila babu tabu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni, kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda, haikushinda? 2013 ODM ilishinda, haikushinda? 2017 ODM ilishinda, haikushinda? 2022 ODM ilishinda, haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elder wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa, bila Babu taa. Jambo la pili, wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya?
Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila? Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila? Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu. Hapa Busia town hakuna kazi. Kijana anaweza penda sana afe kwa sababu kijana hana pesa. Kijana anaweza penda sana afe, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Hapa Busia kuna mahali inaitwa Jobless Corner. Vijana wa Jobless Corner wako wapi? Nione kwa mkono.
Niko njaa hata siwezi karanga.
Kisha tunaambiwa na serikali ya kwamba wakichukua kiti, walituambia 2022, wakichukua kiti kijana ambaye ako Jobless Corner atapewa kazi. Wangapi wamepewa kazi? Wangapi wamepewa kazi? Tukaambiwa mama mboga atatoka kwenye kiosk akuwe na supermarket. Wangapi wana supermarket? Wangapi wana supermarket? Tukaambiwa yule mzee wetu ambaye ako kwenye bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, atakuwa na matatu. Wangapi wana matatu? Wangapi wana matatu? Serikali bandia sio bandia. Serikali bure sio bure. Serikali ya usherati sio usherati. La mwisho, sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Saizi gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya hii maisha iko wapi? Kijana hana kazi, mama anaamka asubuhi anauza mboga, arudi na pesa nyumbani, kwa sababu hiyo pesa haitoshi kodi ya nyumba, hiyo pesa haitoshi school fees, hiyo pesa haitoshi chakula kwa nyumba. Baba anatoka asubuhi anaenda kwenye jua kali, kijana anaenda kwenye bodaboda, kijana anaenda kwenye mjengo, anarudi nyumbani hakuna nini. Alafu unasema serikali ni mzuri. Serikali mzuri ama mbaya? Serikali mzuri ama mbaya? La mwisho, 2027, 2027, 2027, we will have a revolution. We will have a revolution. A revolution of ideas, a revolution of courage, a revolution of youthful people, a revolution of jobs, a revolution ya kufukuza Ruto kutoka wapi? La mwisho kabisa, hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi? Lazima tuendeleze wapi? Asanteni sana vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Babu? Aya bana befwe khuli nende omujumbe wefwe khwama Bungoma nano kakhaloma ali abakhesye Kenya khutima engo akholekho kakandi. Mtamruhusu, mtamruhusu. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai, karibu sana. DJ, DJ, DJ.
Asante sana.
Busia yote iko hapa. Haki ya Mungu, leo mumeongea. Busia leo imeongea. Walileta polisi 500 eti sisi na nyinyi tusiingie hapa. Hapa tuko wapi? Jambo ambalo niko nalo, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Sifuna, Rais wa Kenya 2027, wa 20, ako hapa 2027. Mumeamua ako hapa. Rais wa 27 ako hapa. Ako hapa. Nataka tufanye ishara. Mimi ndio Majimbo Kalasinga. Mimi ndio nilifanya mambo juzi huko Kabuchai. Nataka tufanye ishara. Ishara yetu ya kutuweka pamoja kama watu wa Kenya pamoja. Tufanye beba mikono juu, tukufunga funga funga funga. Funga funga, kamera ione, funga. Maisha mbaya. Maisha mbaya tawe. Maisha chungu tawe. Kupigwa tawe. Otuoma tawe. Funga fungua sasa. Kwa sababu sisi hapa tuko na ajenda. Ukiona wakili kama Orengo, ukiona Sifuna, ukiona Onyonka, hawa ni watu ambao wanaweza kosa ajenda kweli? Waache kuulizwa kwamba watoe ajenda. Ajenda yetu ya kwanza ni kubadilisha uongozi wa urais 2027. Pili, ya mwisho, haki ya Mungu. Wakati nilikuwa nakuja hapa, mimi nimeona haki ya Mungu, Baba Raila Odinga hakukufa kumbe. Kumbe Baba Raila Odinga hako. Vile nilimuona mkikuja hapa, mkileta viongozi, Baba Raila Odinga hako hapa. Na wewe Baba Raila Odinga, mahali umekaa, utueleze ukweli. Wewe ndio uliambia huyo Otuoma aende kwa huko ama hapana? Wewe jihada jihadiko na SG, wewe ni ndume, wewe ni mwanaume, shikilia hii ODM ambayo uko nayo, ndio ODM ya watu. Hiyo ODM ingine ni ya pesa inanunuliwa. Sisi tunaamini hapa. Mimi ni mbunge wa Ford Kenya, lakini niko na kuangalia vizuri. Mambo ikienda hivyo ya mbele hatujui. Asante rafiki yangu daktari ambaye tunapendana, na Mungu wa amani awabariki.
Haya, tunatoka Bungoma tunaingia Trans Nzoia mahali ya Tawe, si ndio? Nataka tumkaribishe kijana mdogo Mheshimiwa Saboti, Mheshimiwa Caleb Amisi, karibu sana.
Haya, Busia oye! Haya, haya, Busia oye! Haya, asante. Haya, Busia, tusalimiane kwa hewa. Busia oye! Hapa ni wapi? Wangapi wanapokea salamu za watu wa Trans Nzoia? Tuone. Huko nimewaletea pia salamu za George Natembeya, tuone.